Ambayo ilifanyika Tanzania, hiyo ndio mtindo ambayo itafanyika Kenya 2027. So mimi niwaambia hapa, my friend, mimi nikiongea, mimi nafanyanga analysis kwa politics. Mimi siongeangi tu propaganda kama Nuru Okanga. Mimi nataka nikuambie 2027 hapo ndio itakuwa ndipo.
Sasa hiyo umesema unataka tupewe deputy president. Tumenyimwa.
So mambo ya Tanzania, mimi nataka niambie Mama Suluhu, hongera. Wewe umeapishwa, wewe fanya kazi kama mama na usaidie wale wazazi wale watoto wao walikufa pale kwa barabara.
Mkenya wa
Wewe saidia wale wa mama wa baba ambao walipoteza watoto. Nataka wao wote walipe pesa yao.
kwani pesa ndiliwaua.
Because nasikia hao ndio wengine hapo walivuka border ni Wakenya ambao walienda ile ng'ambo ile ingine kupora. Majority 90% ambao walikuwa na maandamano Tanzania ni wale kutoka pale Kisii, pale msemaje, pale border wa Migori na Manga, na wale Wajaluo wengine wachache walikuwa pale na Waluhya.
Na Manga.
So mimi nataka niwaambie,
Kwani lazima
order. So mimi nataka niseme hivi, tuheshimu ule mtu ambaye alichaguliwa kama president wa Tanzania.
Alichaguliwa na nani? Swali hiyo tumekuuliza swali rais.
Hata kama aliiba, lakini yeye ndio president wa wapi?
Tujasema aliiba. Tujauliza, tujasema ati ameiba.
Tanzania.
Tumeuliza swali, alipigiwa kura na nani?
Ya pili, nataka niingie Kenya because hii Kenya ndio napambana na nyinyi vile mnaniangalia hapa. Mimi nataka niambie watu wa ODM, mimi ni mtu wa ODM na vile.